Nataka nikwambie kuna watu wanakukubali sana, hata kama wengine watakukashifu, watakuchallenge, watafanya fanyaje. Biblia inasema sisi hatuko miongoni mwa wakatao tamaa. Sisi hatuwezi kukata tamaa, maana tunamjua huyu Mungu aliyetuokoa. Tumeiona thamani ya wokovu wake. Hatuwezi tukauacha wokovu kamwe, kwa sababu sisi imani yetu haijajengwa kwenye vitu. Vitu wacha vipotee, vitu wacha hata viharibike, hatuwezi kurudi nyuma. Yesu tuliye naye tumeiona thamani yake. Sisi hatujajenga kwenye vitu. Ndio maana nilikwambia jana, mimi nitamshangaa mtu ambaye anamwacha Yesu, anaacha kwaya, analiacha kanisa, eti kisa alipokuwa mgonjwa hawakwenda kumuona, alipofiwa hawakuleta chochote, alipopata tatizo unamwachaje Yesu? Ina maana wewe wokovu wako na maisha yako vimeshikiliwa kwenye vitu. No, hatumwabudu Mungu kwa sababu ametupa magari. Hatumwabudu Mungu kwa sababu ametupa nyumba. Hatumwabudu Mungu kwa sababu ametupa wake na watoto. Hatumwabudu Mungu kwa sababu ametupa wanaume. Hatumwabudu Mungu kwa sababu ametupa pesa nyingi. Pana, tunamwabudu Mungu kwa sababu ni baba yetu. Kwa sababu ni baba yetu. Atupe, acheleweshe, atupe mwaka kesho, hatumwachi. Yeye ni baba yetu. Unajua baba yako ni baba. Hivi ni ambao bado mko kwa wazazi, unaweza ukamkataa baba kisa amemletea mtoto mmoja kiatu. Kwa sababu baba ananunua mahitaji kulingana na fedha, si ndio? Anasema sasa nina pesa ya kiatu kimoja, ngoja nimnunulie fulani. Analeta, anasema hey, fulani jaribisha. Wengine mnabaki tu hey, hey, kizuri. Hey. Mnabaki tu kushangaa. Baba anasema na nyie nitawanunulia. Kweli baba, kweli sasa, tulia. Angalia wewe. Huku wadogo zake wanaombea kimbane. Akijaribu kuvaa kwa shida shida wanasema kimekubana, ili awaachie wao. Wale wakubwa kwake wanasema wanaombea kiwe kikubwa, kiwe kinapwaya, ili wachukue wao. Utasikia hicho kikubwa, hicho kikubwa, saizi kubwa hiyo. Usifunge sana na wewe, hiyo sio saizi yako. Wadogo wanaombea kimbane, wakubwa wanaombea kipwaye. Kila mmoja anatamani kimeletwa na baba, lakini wote wanajua zamu ya huyu ya kwetu inakuja. Hawakati tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Usikate tamaa. Kama mpendo amebarikiwa, Mungu amempa mtaji mkubwa, wewe baki tu kusema hey, haya baba, sisi lini? Na wewe umekaa kwenye foleni ya baba yako, maana huna baba mwingine zaidi yake, hawezi kupendelea. Amemnunulia huyo, subiri cha kwako. Kamnunulia yule, subiri cha kwako.